Tumesema yule mtu atakuwa mwisho ambaye alikuwa memba wa KANU kukuwa rais wa Kenya ni Ruto. Baada ya Ruto, watu wangu, msikubali mtu yote ambaye alikuwa kwa KANU. Wako na mafikira fulani ambaye angalie mtu mwananchi wa Kenya. Wako na mambo ya kutafuta ukubwa na kuintimidate na kutisha na kufanya nini. Na mimi niliamua kama vile mwana wa Mungu alikuja hapa na watu wakamtesa akakufa. Na mpaka sasa hata mapasta wanakulia jina yake. Hata mimi nikimalizwa iko shida gani? Iko mtu atakulia jina yangu siku nyingine. Na mimi nasema ile maneno nawaambia, ingiza ndani ya roho. Ingiza ndani ya roho, muelewe kwamba natembea nasema hivi. Nikisema Waluhya wako united, hiyo sio ukabila. Wakalenjin wako united kabisa. Leo hii Mioti ikisema kitu, Mioti wenyewe wanajua Mioti ni nini. Ikisema kitu watu wote wanasikia. Ndipo mimi nakuja hapa na kampeni kwa Kale, wananiletea mursik. Wananivalisha ngozi, wananiweka kwa kiti, wananipatia kofia, lakini wanangojea sauti ya mtu mmoja. Ekuja asema wachana na Natembeya. Hiyo makofia yote wanasahau. Wanapigia na amesema. Mimi nataka Waluhya kwa namna hiyo. Tukisema ni huyu, hata mkiambiwa nini ni nani? Hatutagawa kura yetu ila watu watafikiri tutagawa. Na mimi nikiongea hivi wanasema ni ukabila na hao wako united. Wanataka ati Mluhya akuwe tu anapalilia mahindi hapa. Na kuchimba makaburi hapa kuzika watu. Na kuchinja ile ng'ombe imekufa hapa. Na kupasua kuni kwa matanga. Na kwenda kuwa maaya na mawatchman huko Nairobi. Mimi nakubali maneno kweli? Hizo kazi zote sio mbaya, lakini mbona kweli kazi ya Mluhya? Mbona tusigawane ile kazi ya juu na chini pamoja? Ukipata watchman unapata mkamba hapo, mkaelea hapo na mimi mbona kweli Waluhya tu? Hiyo ndio mambo mimi nakataa, na mambo ya umaskini kwa chingoso, chinda, viropoto, vichinji, chingoso, hiyo mambo yote hiyo mimi nimekataa, si ndio? Mtu amekasirikia kwa nini? Mimi nikiongea mambo ya Luhya unity, wewe kama sio Mluhya achana na mimi. Bora tu kama Trans Nzoia tukae kama jamii moja, tupendane, kaa jamii yako, mwingine jamii yake, mwingine jamii yake, lakini tunakaa pamoja kama jamii ya Kenya. Lakini sisi tumekalia mwingine na utaki yeye aongee maslahi yake, hapana. That one I'll not accept. Siwezi kubali hiyo mimi. Lazima 2027 we are going to be united. Na hakuna mtu atapigana na mwingine, lakini tutakuwa na umoja. Tutachagua viongozi ambao wanastahili.